Wakati wowote sasa, matokeo ya uchunguzi wa upasuaji maiti ya bwenyenye aliyeuawa Tob Cohen yanatolewa. Hata hivyo, utata umezidi kufuatia endapo familia ya mwendazake itapewa mwili kwa mazishi. Kadzo Gunga ana mengi zaidi.
Kilala usiamke.
Sarah Wairimu akiwasili katika hifadhi ya maiti ya Chiromo kama ilivyopendekezwa na wakili wake Philip Murgor hapo jana. Punde tu alipowasili, wahusika wengine pia wakajiandaa tayari kwa upasuaji. Na baada ya muda, wakili Murgor alitoka kuarifu vyombo vya habari kuhusiana na Sarah kuutambua mwili wa mwenda zake.
Sarah rejects the claim of the sister of Cohen to take the body and bury it anywhere or wherever she wants. Under Kenyan law, the right of priority of a husband's body lies with the wife.
Hapa akisema kuwa hata baada ya upasuaji na mteja wake kuruhusiwa kuuona mwili na kuwepo katika zoezi zima la upasuaji, watasaka barua ya kudhibiti familia kutopewa mwili na kuustiri.
You are all aware of bodies that have been in mortuaries for years. Anything is possible. So I leave you on that note, guys.
Jambo ambalo kwa familia ya Cohen linawavunja moyo, kwani walitazamia kupewa mwili wa mpendwa wao hii leo. Upasuaji wa maiti ya Cohen ulichukua takribani saa 6 hivi. Bado haijabainika iwapo baada ya kuweka bayana sababu ya kifo cha Cohen, kama familia itaweza kuomboleza kwa amani baada ya kustiri mwili wake katika maziara ya hapa Nairobi. Sarah Wairimu alirejeshwa katika gereza la Lang'ata baada ya saa 5 hivi. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.